Visigino hivi, kwa hata vishindo hawana. Alivyoinua mguu kwa sababu ameamua kwenda mbele. Nakumbuka kwa nini Mungu anafanya. Mungu anafanya, anataka kulitimiza neno la mtumishi. Kesho majira kama haya, unga mzuri. Hilo ndio lilikuwa linamhangaisha Mungu, sio wakoma. Haleluya, haleluya. Si hapa tu, wao walikuwa wanne, si hapa tuko zaidi ya wanne, afu hatuna ukoma. Bwana apewe sifa. Haleluya. Changamka nimalize, usipochangamka simalize. Haleluya. Bwana Koko unajiuliza. Nilimsikia mwimbaji mmoja anaimba, haukuwa wimbo wa dini lakini nimuelewa. Akasema wao wawezi wana nini, ati sisi tushinde tuna nini? Kwani kila siku waweze wao, wewe ushinde? Kataa hiyo hali. Kwa nini tu wajenge wao, viwanja wanunue wao, magari wanunue wao, kuolewa waolewe wao? Kwani wao wana nini? Mshirika wangu mmoja nimpenda sana mchanga, ananiambia, aisee mchungaji, kwani wao wajenga walimpikia Mungu chai? Nikamwambia hawajapika chai. Waliamua tu sasa, nitajenga na kajenga. Na anauza karanga, anauza karanga. Anaenda Magomeni pale wanapopika karanga, anaenda na beseni, anazibeba, anatembeza beseni, huwa alirudi nyumbani. Na asubuhi anaulamba mkanda, naenda ofisini, sio naenda kuhangaika. Unahangaika nini? Ndio lugha zingine za watu waliojenga. Unaenda wapi? Naenda kuhangaika, naenda kutafuta za kula, za kujenga atafute nani? Haleluya!
Kuna maeneo tunajifungia kwa lugha zetu wenyewe. Wakoma wakaamua, Biblia inasema Mungu akawasikizisha.
Utakapoamua kwenda mbele, wale unaoona maadui, Mungu atawasikizisha kishindo.
Utakapoamua kufanya biashara, utakapoamua kufanya huduma, chochote utakachoamua, wale wapinzani wako Mungu atawasikizisha kishindo kikubwa. Haleluya!
Mungu akawasikizisha kishindo. Kamanda wa Washami akasema,
Hey! Musawa, kishindo kinachokuja sio cha kitoto. Beba kila kitu tukimbie.
Si tumesoma mnaitwa
Mfalme amekodi wa Misri sijui na Wahiti,
kumbe ni wakoma wanne. Wangegundua wangewatafuna hai, lakini huwezi kuwatafuna watu ambao tayari Mungu yuko ndani yao.
Haleluya!
Sasa wakati wanataka kuondoka na vitu, na Mungu anataka kutimiza neno la mtumishi wake kesho majira kama haya, unga mzuri, na wale washatangaza waondoke na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka atimize neno la mtumishi wake ambalo alikutamkia. Kwani hata tarehe 1 mwezi wa kwanza mtumishi si alitamka hapa jamani? Mimi sikuwepo au kuwatamkia hapa? Yale ndio Mungu anang'ang'ana kuyatimiza, ila wewe hujaamua kwenda mbele. Unaanga Mungu sio daktari. Daktari anakuambia kichwa kinauma, meza panado 2 asubuhi, mchana, afu jioni ndo anakuuliza kichwa kimepoa.